Kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aliyedumu katika chama hicho kwa muda wa miezi 11 Godluck Ole Medeye amekihama chama hicho kwa kujiunga na United Democratic Party UDP. Tupe taarifa zaidi.
Bwana Medeye aliyewahi kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM na kuitumikia serikali katika nafasi ya naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi ametangaza uamuzi wa kuhama Chadema jijini Dar es Salaam na kukabidhiwa kadi ya UDP na mwenyekiti wa chama hicho John Momose Cheyo. Mbunge huyo wa zamani wa jimbo la Arumeru Magharibi amejiunga na UDP akiwa na mkewe pamoja na watu wengine 9, wakiwemo waliokuwa kwenye vyama tofauti na wengine waliodai kuwa hawakuwahi kuwa kwenye siasa, ambapo katika maelezo yake Ole Medeye amesema awali alitaka kuunda chama kipya, lakini baada ya kupitia katiba za vyama akaona UDP ni sehemu sahihi.
Imepata nguvu mpya iliyo hai. Na kama ulivyosema mama, tuiombee mbegu hii tunayopanda leo basi iote. Na nafikiri kwa malengo ambayo tulionayo UDP tangu tumeanza, la kwanza lengo letu ni kushinikiza maamuzi ya kuwasaidia wananchi.
Katika katiba nilizopitia za vyama mbalimbali, katiba ya UDP ni katiba nzuri sana kwa sababu yale malengo niliyokuwa nayo ya kutaka kuanzisha chama yako yamezingatiwa ndani ya katiba ile. Nilitamani niwe na chama ambacho kinakerwa na ukosefu wa demokrasia ya kweli katika Tanzania.
Nchi yetu hii bado haijawa mfano barani Afrika kwenye suala la demokrasia ya vyama vingi. Bado tunasuasua mno, na hii ni aibu, kwa sababu hii ni nchi ambayo inasifika kwa kuwa na amani na utulivu Afrika.
Kuhusu masuala mbalimbali yanayoendelea nchini, wanasiasa hao wamelaani uminywaji wa demokrasia katika kipindi hiki, hususan ndani ya bunge, na kushauri wabunge wa kambi ya upinzani wanaosusia vikao kurejea ndani ya ukumbi wa bunge kwa vile njia wanayotumia haitabadili utaratibu wa kibunge, hususan katika kumwondoa naibu spika kwenye kiti chake.